Jahazi TV.
Ahmaduhu wa ashkuruhu azza wa jalla ala ma manna bihi alaina min ridwan, wassalatu wassalam ala man bayyana lana alhaqqa wal batila wa huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alladhi jaa bilhuda wan nuri wal iman, wa ala alihi wa sahbihi alladhina fazu yawma alqiyamati bidukhuli ila aljinan. Amma ba'd, ayuha alfudala'u alajilla, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu juu yetu, mapenzi yake juu yetu, tumeweza kuipata Ramadhani ya mwaka huu, na ni lazima wala sio khiari kwa kila mmoja wetu, kama atapitisha moyoni ama atatamka mdomoni kwa kusema alhamdulillah. Kwani wengi walitamani hii Ramadhani, lakini Allah amewachukua. Sasa sisi nafasi tumeipata, ni wajibu wetu kusema alhamdulillah. Watukufu wa Kiislamu, leo ni Ramadhani ya kwanza na tumekusudia tuzungumzie Suratul Jinni ambayo tumeiwacha katika mwaka uliopita, na tulisoma aya tatu za mwanzo, lakini kwa vile ufunguzi wa Ramadhani na tuna dakika chache tu ili darasa yetu imalizike, kwa maana tutakusudia tutazungumza chumo la Ramadhani. Aya tulizosomewa hapa ni aya ambazo zimo ndani ya Suratul Baqara. Ukiangalia aya ya 183, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hizi aya tushazielezea kwa upana na zimefahamika kwa kiwango ambacho kila mmoja ameweza kuelewa kwa kadri alivyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiteremka katika hizi aya unakuta baada ya kumaliza hizi aya, ndugu yetu, kuna aya moja inasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi, huu ndio mwezi ambao Allah ametuletea sisi mwanamme na mwanamke. Nafasi hii asija kaipoteza, kwa sababu uhai ukienda haurudi. Ukitaka kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hudhuria vikao kama hivi. Allah anajua tuna misukosuko, Allah anajua familia zinatupa shida, Allah anajua kuna baadhi hawajapata kizazi, Allah anajua kuna watu hawajapata kazi, Allah anajua maisha yanakwenda songo mbingo kwa baadhi ya watu, kike kiume. Sasa umeletwa huu mwezi, ikisha Allah amekufungulia mlango, na mlango huu amesema siufungi mpaka Ramadhani imalizike. Mlango gani huo? Arshur Rahman. Funga ni ibada ambayo malaika haitambui thawabu zake, lakini swala anaweza kuitambua, lakini funga hatambui. Sisi tuna shida katika haya maisha, basi tunanyanyua mikono asubuhi na mchana, kwa sababu Mtume anasema Ramadhani inapofika milango ya Jahannam yote inafungwa, Allah anafungua milango ya pepo. Maana maneno, hakuna muda wowote ambao utanyanyua mikono Allah asiipokee dua yako, hakuna. Na ndio maana washirikina hawana nguvu katika mwezi huu wa Ramadhani. Chunguzeni waganga wanaoharibu maisha ya watu, wanaofisidi ndoa za watu kwa njia moja ama nyingine, wanaoharibu biashara za watu kupitia ushirikina. Basi ushirikina hauna nguvu ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ile nguvu anaitegemea Allah tayari kishaifunga. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema niombeni haraka sana, nitakupeni kabla mwezi haujamalizika. Watukufu wa Kiislamu, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema talabna tarka dhunubi fawajadnaha fi salati dhuha, tulikuwa tunatafuta njia ya kuacha madhambi, Tukaja tukapata habari kumbe njia za kuacha madhambi tunazipata katika swalatu dhuha. Swala dhuha tushaielezea huko nyuma. Akaendelea tena, talabna dhiya alkhuburi, tulikuwa tunatafuta vipi tutayang'arisha makaburi yetu baada ya kufa. Imam Shafi akasema fawajadnahu fi tilawati alquran, basi njia za kung'arisha makaburi tutazipata katika usomaji wa Qur'an. Ndio tumeambiwa hapa, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kama huwezi kusoma suratul Baqara, soma suratul Ikhlas, irejee hata mara 1000, pia ni Qur'an. Sio lazima umalize msahafu mzima, la. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Soma mara tatu katika swala alfajiri. Ukishakumaliza swala dhuhuri soma mara tatu. Ukishakumaliza alasiri kama sasa hivi soma mara tatu. Baada al-maghrib soma mara tatu. Baada al-isha soma suratul Ikhlas mara tatu. Utahesabika siku nzima wewe umesoma Qur'an. Basi Mtume anatoa ahadi yake, mwenye kusoma suratul Ikhlas mara tatu ni kama kwamba amesoma nini? Thuluthi ya Qur'an. Isikushinda suratul Ikhlas. Sio lazima usome Amma au usome suratul Mujadala au usome suratu Ali Imran, si lazima, kwa vile huzijui, usikufuru. Soma ma tayassara min alquran. Ikhlas usikushinde, soma. Akaendelea tena, talabna ubura as-sirat fawajadnahu fi as-sawmi was-sadaqa. Sema tulikuwa tunatafuta njia ya kupita kuelekea peponi, basi Imam Shafi anasema tukaipata katika funga na kutoa sadaka. Imam Shafi huyo, wewe ukijiona unaswali swala ya dhuha ikisha nafsi yako haibadiliki, basi tambua unafanya mazoezi tu. La kwanza. La pili, waliokufa makaburi yao yanang'arishwa kwa sababu walivyokuwa hai walikuwa wanasoma sana Qur'ani, na sisi tusomeni sana Qur'ani. Siku ya Kiyama kuna njia kwenda peponi na kuna njia kwenda motoni. Ili upite, basi anasema Imam Shafi, ufunge na kutoa sadaka kwa wingi. Na Mtume anahimiza tutoeni sadaka kwa wingi. Toeni sadaka kabla ya muda haujafika. Muda gani huo? Muda ambao mtu akipewa kitu atakuwa hataki tena. Hiyo ni hatari. Toa sadaka ipate kukubaliwa sasa hivi. Kuna muda sadaka yako watu hawatoitaka tena. Akaendelea tena, talabna dhilla al-arshi, tumetafuta kivuli cha arshi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tutakipata wapi? Imam Shafi anasema fi mahabbati salihina, katika kuwapenda watu wema. Tuwapendeni wanazuoni, tuwapendeni mitume, tuwapendeni wake wa Bwana Mtume Muhammad. Leo inafikia, sisemi kwa ubaya, lakini nitapendelea kwamba wake wa Bwana Mtume Muhammad tuwaiteni kwa majina yenye heshima. Ukiliona hili jina lina shubha katika jamii, basi usimpachikie mmoja katika wake wa Bwana Mtume Muhammad. Si yeye tu, hata watu wengine haifai. Tuchungeni ile adabu. Ijapokuwa mtu hana nia mbaya, lakini jina linaleta tuhuma mbaya katika jamii wanapolisikia. Kwa hivyo ni vyema bora tuliwache. Kwa hivyo tujitahidini utukufu wa Kiislamu, heshima ya Bwana Mtume pamoja na familia yake ipo juu ya vichwa vyetu. Haitoshi, ikiwa huu ni mwezi wa msamaha, basi muangalieni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema nini? Anasema fi musnadihi, anasema hadathana Abu Sa'id maula Bani Hashim qala hadathana Darraj Abu Samhi qala hadathana Abu al-Haytham عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال إن الشيطان قال وعزتك يا ربي، وأتكفواك أي مولا wangu. Shetani anamwambia Mola wake, wa izzatika ya Rabbi, kwa utukufu wako ewe Mola wangu, la abrahu ughwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim, sitowacha kuwapoteza waja wako madamu roho zao zipo katika viwiliwili vyao, sitowacha kuwapoteza. Shetani anazungumza na Mola wake. Qala Rabb, Mwenyezi Mungu na yeye akamjibu pale pale, wa izzati wa jalali. Allah anamwambia kwa utukufu wangu na ukubwa wangu uliopindukia mipaka, La azalu astaghfiru lahum mastaghfaruni, na mimi nitaendelea, sitoacha kuwasamehe ikiwa wao wanataka mimi msamaha. Shetani akaishiwa na mazungumzo, yani anamwambia Allah, ya Rabbi, si ushanileta duniani, basi nitaendelea kuwapoteza, nitaendelea asubuhi na mchana, wakiwepo misikitini, wakiwepo maulidini, wakiwepo harusini, wakiwepo hitimani, wakiwepo masokoni, nitaendelea kuwapoteza. Mpaka lini? Mazali roho zao bado zipo katika viwiliwili vyao. Maana maneno mkishakufa shetani hana nafasi tena. Allah akamjibu, basi na mimi nitaendelea kuwasamehe, hata wewe ukiwapoteza mimi nitaendelea kuwasamehe. Wakati gani Allah ataendelea kutusamehe? Ikiwa sisi tutamtaka msamaha. Watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hii kwa sababu ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Tusingeipata msamaha kama huu. Shetani hana njia kwetu. Mshairi nasema, tadarak tadarak mastata'ta min al-khataya bitawbati mukhlisin waj'al madarak ala talabi salamati min jahimi fa khairu dhawil jaraimi man tadarak. Tadarak mastata'ta, fanya haraka kwa kadri uwezavyo kufuta yale uliyoyafanya katika makosa ya siku za nyuma. Fanya haraka sasa hivi, fanya haraka. Bitaubati mukhlisin, kwa toba ya kweli kweli, sio kwa toba inayotoka mdomoni, la, bitaubati mukhlisin, toba itokayo moyoni. Kuna watu hataki kutubia, wanajiona bado wao vijana. Tutubieni watukufu wa Kiislamu. Waj'al madarak, uhai wako wote, mzunguko wako wote wa maisha, jalia ni sehemu ya kutafuta msamaha utokao kwa Mola. Katika kipengele kipi? Ala talabi salamati, juu ya kutafuta amani ya kuepukana na moto wa jahim. Fa khairu dhawil jaraimi, mtu aliyekuwa bora ni yupi watukufu wa Kiislamu? Fa khairu dhawil jaraim man tadarak, yule mwenye kufuta yale makosa yake. Maana kuna watu washafanya makosa na wanajijua kwamba wamekosa, hawataki kurudi, hawataki kujisafisha. Haiwezekani. Kwa nini usitake na we binadamu? Watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi huu ili atusamehe. Anatujua tunafanya mambo mengi. Na ukiachana na hayo yote, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza mambo mengi ambayo yatatupelekea sisi kupata msamaha. Miongoni mwa hayo, tusikeuke taratibu alizotuwekea Bwana Mtume. Maana kuna watu wanajua kwamba hili ni kosa lakini anakwenda kulifanya. Mfano hayo tunaangalia Mtume Muhammad anasema katika Sunan Abu Daud, anasema ashifau fi thalathati, ponyo kutafuta tiba kupo katika mambo matatu. Sharbati asalin, katika kunywa asali. Mtume anasema ponyo ipo. Na akasema tena katika kupasua, tunasema mnaita kupiga chuku, eh? Kupiga chuku, eh? Kupiga chuku vile vile ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Na akasema jambo lingine, kuchoma kwa moto. Hapa ndo ninapopataka. Ikisha kaendelea Mtume kusema wa anha ummati anil kay, yani Mtume anakataza watu kuchoma tiba kutumia moto. Kivipi watukufu wa Kiislamu? Ikiwa unaumwa, tafadhali tumia tiba zilizokuwa sahihi. Zamani watu walikuwa wakiumwa wanachukua chuma, kile chuma kinaunguzwa mpaka kinakuwa chekundu. Ikisha kile chuma kile kinakwenda kuwekwa katika ngozi ya binadamu pale penye kidonda, ima damu isitoke ama kidonda kwa njia hiyo. Lakini Mtume hili kalikataza na watu wanafanya. Lakini swali, je, nikiendelea ikiwa nimekosa matibabu yote, daktari akaniambia tumia chuma chenye moto, ruhusa ipo? Hamna? Ipo, lakini Mtume hajapendezeshwa. Kwa hivyo kunywa asali, kupiga chuku, na vile vile Mtume amelikataza la mwisho, watu tusitumie tiba kupitia vitu vya moto. Na kusudia moto unawekwa katika ngozi yako, nje ya ngozi hakuna tatizo, lakini ile kuchukuliwa moto, iwe chuma, iwe sindano, iwe kitu chochote kikichomwa katika mwili wako, Mtume hapendezeshwi na hili jambo. Sasa nasema Mtume, kwa sababu Moto ni sehemu ya Mwenyezi Mungu katika kumtia adabu mwanadamu. Tusianze kutumia sisi hapa duniani, na ndio maana tunaambiwa kupiga chuku kuna siku zake maalumu ambazo Bwana Mtume Muhammad amezielezea katika hadithi. Tunaomba tufike hapa tukufu wa Kiislamu, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atupe umri mrefu wenye baraka na afya ndani yake, na tuweze kuifunga hii funga kama atakavyo yeye, si kama tunavyotaka sisi. Vile vile sadaka zetu Allah zitakabali insha Allahu Ta'ala. Baada ya hapo patakuwa pana maswali, na haya maswali kwa leo yatakuwa mawili. Atakayeweza tutampa bahasha insha Allahu Ta'ala, ataondoka nayo. Lakini kabla hapo, bora acha niulize swali. Mimi napendelea mtu anyoshe mkono kwanza ndipo niulize, au niulize swali kwanza? Niulize swali, mtu asijaanza kutafuta simu na au vitabu akaanza kuangalia angalia kisha ndo akanijibu. Haya, na atakayejibu anitazame mimi machoni. Tayari eh? Hili swali liliulizwa mwaka jana na leo nalirejea tena. Nyinyi mshasahau, mimi nakumbuka. Nitajie watu wanne waliofanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hesabu mpaka tano tena kwa Kiarabu. Wahid, ithnan, thalatha, arba, khamsa. Hakuna. Swali linalofuata, kuna wanawake wamepiga sindano za uzazi wa mpango, damu ikawa inatoka. Amepiga sindano hiyo mwezi wa Shaaban, damu ikawa inatoka. Ilipofika mwezi wa Ramadhani, damu pia inaendelea kutoka. Mtu huyu nini hukumu yake? Afunge asifunge? Na kama asifunge nifafanulie, na kama afunge nifafanulie. Anayejua kwa hisani zenu atujibu. Naam, Ustaz Muhiddin.
Afunge.
Ustaz Muhiddin anasema afunge. Katika mambo ambayo yanampelekea mwanamke asifunge kutoka na nini? Damu. Tunakubaliana kwa sote eh? Lakini hapo Ustadh anasema afunge, hali ya kuwa huyu mtu anatoka nini? Damu. Hatuelezee kwa nini afunge Ustadh.
Sio ile damu ambayo imekusudiwa damu ya hedhi, ni damu ambayo kama ilivyotokea kupiga sindano.
Bali ni damu gani?
Mimi sindano piga
Huyu mtu kabla hajapigwa sindano alikuwa hatoki damu. Baada ya kupigwa sindano ndo anatoka damu. Sasa nini hukumu yake?
hiyo, sababu hii sio damu ya hedhi.
Anasema hii sio damu ya hedhi. Nakubaliana naye jamani? Sasa kama sio damu ya hedhi, damu gani?
Damu ya maradhi.
Anasema ni damu ya maradhi. Kuna mtu anataka kuweka sawa katika hili au kapatia? Naam, naam sir.
Hakupatia,
Hajapatia. Ha, lete mpatio.
kwa sababu akajitakia mwenyewe bila kutoka kitu
Anasema kajitakia mwenyewe,
Sasa
karuhusiwa na mumewe. Mumewe kampa ruhusa. Mke anamwambia mumewe, mume wangu tupunguze tena watoto 7 kila mwaka mmoja. Naomba mara hii nikapige majira, mneta majira. Akapiga sindano, haya damu zikawa zinamtoka. Vipi hapo?
Kwa mambo ya pesa hukumu yangu kwake naona kwa sababu yeye ndo kajitakia,
Anasema kajitakia yeye, anasimama hapo hapo, hukumu yake kwa maana hatakiwi afunge au afunge?
hatakiwa funge.
Hatakiwi afunge. Kajitakia, hatakiwi afunge.
Namtaka mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho. Naam ustadh, bismillah.
Nadhani haruhusiwi kufunga kwa sababu itakuwa
Haruhusiki kufunga kwa sababu hayuko tohara.
Na udhuru,
Ni udhuru au sio?
ana udhuru haruhusiwi.
Mashaallah.
Kuna kitu kinamzuia.
Unajua kuna watu wengine wakijibu wanajibu with confidence. Unakuwa unashtuka. Na mara mwisho wa siku unakuta kukuta jawabu kumbe silo. Tunaogopa. Tunaogopa. Udhuru huo Ustaz Muhiddin. Swala lako la kwenda kujibiwa na mtu wa mwisho. Kisha kusaidia Sheikh Mahmud, kisha kusaidia pale ustadhi, na huyu hapo ustadhi. Mtu wa mwisho umenyosha mkono hapa, sijui nani? Hatakiwi kwa sababu, kwa hivyo ni sawa na ustadhi hapo. Haya, sasa tujibu au tuliache kesho jawabu? Tujibu. Kwanza Ustaz Muhiddin, takbir. Anastahiki bahasha. Kamata. Kapatia. Kasema afunge, si ndio? Naam. Kwa sababu ikiwa damu hiyo imepitiliza siku zake, siku za hedhi, ima siku moja sawa, au siku ngapi? 7 au 15, zile za mwanzo. Sikishapiga sindano ndani ya siku 15 sasa alikuwa anatoka damu. 16 bado inaendelea kufanya nini? Kutoka 17, 10, tunasema kwamba hiyo ni damu istihadha, kwa sababu ule muda wa kikomo cha hedhi ushafanya nini? Sasa ile sindano kupigwa sio sababu kwamba yeye asifunge, la, ila anapotaka kuswali afanye nini? Ajisafishe. Lakini kufunga hakumzuii, kwa sababu ile sio damu ya hedhi. Ni damu gani jamani? Inaitwa damu mbovu. Damu mbovu. Kwa hivyo anatakiwa afunge kama kawaida. Imam Shafi ana maneno yake, Al-Imam Abu Hanifa na maneno yake, na Al-Imam Ahmad ibn Hanbal na maneno yake, na Imam nani mwingine? Malik ana yake. Shafi, Malik, Hanafi na Hanbal. Naam. Naam ustadh.
Mimi swala langu linaenda pembeni kidogo, lakini kuomba katika masuala haya ya kuzuia uzazi katika njia hiyo uliyozungumza,
Ndio.
ni njia sahihi hiyo ya kuzuia uzazi
Anauliza, je, kuzuia uzazi ni njia sahihi au sio sahihi?
katika hiyo mashindano, katika hayo mambo ya shindano, sio shindano, nasikia vijiti sijui.
Katika mambo ya sindano. Kuna vijiti, kuna vitanzi, ndio. La haula wala quwwata illa billah. Mambo mengi. Na hata tujibia Ustaz Dudu, hatujibia hili swali.
Sijasikia uzuri swala paza sauti kwa mbali,
Hujalisikia uzuri? Anauliza, kupiga sindano kuzuia mimba isiingie inafaa haifai? Kuna kauli mbili, kuna wengine wanasema haifai, kuna wengine inafaa. Kwa nini inafaa?
sababu hata katika Uislamu tunajua mapangilio, mtu kujipangilia katika uzazi na kumpa fursa yule mke kwa muda wa miaka 2 kunyonyesha na mimba, fahamluhu wa fisaluhu thalathuna. Sasa katika hilo kuna wengine mpaka maulama akasema kwamba wanaweza kuweza kufanya katika kizuizi cha uzazi, kwa sababu sehemu ile ile mke ananyonyesha, kuna wengine wanapatika pia mimba. Kwa hivyo unampa tabu yule mama katika ulezi wake na pia afya yake ya kulea yule mtoto. Kwa hivyo ikajuzu kufunga kwa njia ya kufunga, na hata hiyo njia ya kufunga kitaalamu inaweza kufunguliwa baadaye ikaendelea na uzazi. Kwa hivyo ni kumpa muda yule mke akapata nguvu ya kulea na kunyonyesha.
Haya, jazakallahu khair. Ustaz kajibu. Aliyesema haifai yuko wapi? Naam, Sheikh Mahmud.
Inapigwa kwa sababu inasababisha madhara, vifo.
Haya, katika kauli zote mbili zinakubalika. Jazakallahu khair. Kauli zote mbili zinakubalika. Anayesema inafaa kwa mtazamo wake inakubalika, na anayesema haifai kwa mtazamo vile vile inakubalika. Huyu kazungumzia madhara, na kitu chochote kinachopelekea madhara katika mwili mwanadamu hukumu yake inakuwa ni nini?
Haramu, haifai. Tayari eh? Lakini iko tunajulikana kwamba hakuna madhara kama anavyosema ustadh. Kwa sababu madhara, tunasema madhara ni yapi katika hili? Kwamba hajafunga uzazi moja kwa moja, bali kafanya nini? Kazuia. Muda wa ukomo wa uzazi upo, lakini kafanya nini? Kazuia, tena kwa ridhaa ya nani? Bila madhara yote. Wanazuoni wamelipitisha hilo, linakubalika. Sasa kwa kumalizia tu bahasha ya mwisho hii, mimi sitaki kukaa nayo, lakini kesho patakuwa na maswali matano na bahasha itabadilika. Naomba mtu mmoja sasa hivi asimame, mara mtu mmoja tu asimame. Nataka nimuulize swala dogo tu. Mtu mmoja tu. Mmoja tu. Hata wewe mchukuaji video unaweza kusema ehe. Naam, jazakallah khair. Mashaallah. Naomba nikuulize ustaz. Naam. Swala zuri tena jepesi. Zuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehiji hija ngapi na amefunga Ramadhani ngapi? Mtu asitoe sauti akasikia, nipate kumalizia, tupate kumwomba Mwenyezi Mungu atupeleke kwenye Ramadhani nyingine.
Muangalie Mungu sana.
Ha? Kidogo lipo mbali swali eh? Haya. Kwa vile umesimama, umeheshimisha hiki kikao, umeonyesha ujasiri na kuuliza swali lilokuwa jepesi zaidi, nitajie majina ya mtume matano tu. Samahani, naliweka sawa swali. Yaani nitajie jina lake, la baba yake, la babu yake, mpaka wafike wangapi? Watano. Bismillah. Anaitwa Muhammad. Subiri, hebu anza na Sayyiduna. Anza na Sayyiduna. Sayyiduna. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio. Hujakosea. We.
Lakini sawa sawa.
Subiri Ustaz Dudu.
Iko sawa madam hujatudhoofisha kwa tafsiri.
Usimtetee Ustaz Dudu. Huwezi ukaruka babu wa saba wakati wa sita yupo bado. Utaratibu unahitaji kuwekwa hapo. Naam. Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Kamata bahasha yako. Takbir. Asante. Inshallah tukufu wa Kiislamu, tunakuombeni kesho maswali yatakuwepo hapa. Una swali? Beti. Ndio. Eh? Ndio. Anauliza swala katika miezi ya kawaida ambayo sio Ramadhani. Kachoma kile kile. Muda unaangalia hedhi. Ikiwa muda wa hedhi bado damu zinatoka, tunasema hii ni damu chafu. Ukifika wakati wa swala anajisafisha, ikisha anafanya anaswali. Lazima ajisafishe kwa sababu damu inakuwa inatoka, sio? Inakuwa sio josho. Damu hii jamani haihitaji josho, naomba tuelewane. Kwa sababu hii sio nini? Sio hedhi. Hii ni damu chafu, anajisafisha tu kama kawaida. Kisha anaswali. Naam, inshallah tumemaliza. Swali la mwisho jamani, kwa sababu muda nimeahidi muda wetu nusu saa, sitaki nikupotezeni muda wenu. Najua mna mambo mengi. Bismillah.
Samahani ustadh, mwanzo uliuliza swali lakini hakulitolea ufafanuzi.
Bila samahani. Ndio. Lipi hilo?
Kwa mtu asema ambalo ulisema kwamba watu wanne wamefanana na
Lipi? Allahumma salli wa sallim ala. Kweli. Ili nataka nilijibu kesho au kujibu leo?
hilo ndio kujibu leo.
Hutaki zawadi kesho? Mtu wa mwanzo aliofanana na Bwana Mtume Muhammad ni Sayyidina Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Mtu wa pili Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib. Mtu wa tatu Qutham ibn Abbas radhiallahu anhum. Mtu wa nne
Jahazi TV,